Katika soka letu la Tanzania, unapoizungumzia Yanga unamzungumzia Kendrick Lamar. Afu unapomzungumzia Jemedari Saidi na Simba wenzake unazungumzia Drake. Sasa umeona je juzi Kendrick Lamar alivyoua katika show ya Super Bowl. Wanakwambia, they are not like us. They are not like us. Nyinyi sio kama sisi. Sisi hatubebwi bebwi. Game umeiona ilikuwa ngumu, ilikuwa tough, lakini Yanga hakubebwa. Lakini kuna watu game ikienda vile lazima utaona dakika zinaongezwa 9, zinaongezwa 13. Si unanielewa? Lakini Yanga hatuna mambo hayo. Mechi imekuwa ngumu, inakuwa ngumu kweli, tunaiona na tunaishuhudia.
Baraka, yani kitu gani ambacho wewe kinaweza kikakufanya ukaamini kwamba Jemedari ni mnyama, wakati Jemedari tunavyofahamu ni mchambuzi wa soka, lakini pia ni CEO wa JKT Tanzania? Kwa nini lawama zimekuwa nyingi sana kwa Jemedari?
Mimi Jemedari sijaanza kumfuatilia leo, nimeanza kumfuatilia muda. Jemedari ana kisasi na Yanga. Si umeelewa? Jemedari amekwazana na Haji Manara. Mwisho wa siku kalihamishia lile kwa Young Africans nzima, si umeelewa? Yaani amekuwa kama ana kinyongo na sisi, anatusakama muda wote kwenye kipindi chake, si umeelewa? Sasa mimi namwambia Jemedari, wewe ni mtu mdogo sana, huwezi kushindana na klabu kubwa. Ndio maana nasema yule ni Kendrick Lamar, afu Young Africans ni Kendrick Lamar, afu yeye ni Drake. Si umeelewa? They are not like us yani, si umeelewa? Yani they are not like us kabisa. Yani ningekuchezea hii ngoma. They are not like us. They are not like us. They are not like us. Wewe Jemedari umenisakama jana, umetuma hadi video ile kwenye peji yako. Sana sana alichokiona ni wivu tu. Sana sana alichokiona ni kinyongo tu. Lakini mimi nakwambiaje, Yanga huwezi kuizuia. Sometimes tunapata matokeo ambayo pengine yana makusudi. Sijui umeelewa? Mmetutengenezea yale matokeo, sawa, tumeyapokea. Lakini mnamtengenezea hali ngumu huyo ajae.
Nani ajaye?
Mnamjua tarehe 8 tunakutana naye. Kwa sababu gani? Mimi nimeona sawa tu, kama vipi tukabidhiane vijiti wenyewe. Kama mmeona huku mmeamua kutuchezesha chezesha, sasa mwisho wa siku tutakutana na nyinyi. Wewe Jemedari na watu wako. Jana sisi tumecheza na Simba B. Mimi jana tumecheza na Simba B.
JKT.
Ule uwanja tulizuiliwa sisi kuingia wala kuwa na mamlaka nayo, lakini kuna watu waliingia juzi usiku kwenye ule uwanja, walienda kufanya nini?
JKT Tanzania ile. Baraka.
Kibali wamepewa na nani kama sio Jemedari?
Baraka, timu mwenyeji alikuwa ni JKT Tanzania na ndo mwenye mamlaka ya uwanja. Kwa nini unasema nyinyi hamkuruhusiwa kuingia uwanjani?
Nakwambiaje, JKT anajua yeye kama yeye kupambana na Young Africans hawezi, sijui umeelewa? Ndio maana wakaruhusu external force, sawa, force kutoka nje ambao wamepewa hiyo na ndugu zao, rafiki zake Jemedari, mashoga zake Jemedari, wameenda kuihujumia mechi yetu, ile mechi ya hujuma. Kama uliangalia ukiachilia Lesman, ile mechi ilikuwa na mambo pia ya sintofahamu za uwanjani. Wewe half time watu wana kazi ya kukaa kwenye goli pale, walikuwa wanafanya vitu gani kwenye ile goli pale? Walikuwa wanafanya vitu gani kwenye ile goli? Mimi nilipokaa kapita paka rafiki yangu mbio pale. Vitu hivyo vyote vya nini? Mimi nakwambia kapita jukwaa kuu pale, tumeona sisi paka kapita mbio pale.
Uwanjani pale pale.
Jemedari, umeshindwa kuulinda uwanja. Umeenda kuwakabidhi uwanja makolo. Wamefanya wanaoyafanya, mwisho wa siku wametuzuia sisi, wametufuta shati. Sisi tunasema sawa, sisi hatuchezi mechi zenu. Sisi mechi zenu hatuna shida nazo, kwa sababu mimi najua nitakutana na wewe.
Lakini JKT hajapoteza mchezo wowote unajua pale.
JKT ni mpinzani mzuri kiukweli. Hata kipindi mzunguko wa kwanza wa ligi tulifanikiwa kupata goli 2 kipindi cha kwanza, kipindi cha pili mechi ikawa ngumu sana kwa Young Africans. Kwa hiyo naona ni wapinzani wazuri kiaina fulani, lakini jana kuna nguvu waliongezewa. Kama ulioangalia jana Young Africans walikuwa chini sana ya mchezo. Si umeelewa? Yani walikuwa chini, yani chini fulani, yani walikuwa wanyonge. Sasa ndugu zetu wanafanya nini? Kuna vitu wanavifanya wanatia unyonge kwa wachezaji wetu.
Kitu gani Baraka, mbona hutaki kuvizungumza?
Chumvi chumvi nyingi, shandu shandu, shabula shabula kibao zilikuwepo jana. Mimi nakwambia mavumbi ya Kongo yalikuwepo jana. Na Jemedari ndo kayaruhusu. Mimi Jemedari nalia na wewe. Yaani wewe utaniposti mpaka utaniposti tena, ila mimi nakwambia ukweli. Acha kuihujumu Yanga, acha kushinda. Wewe umepewa bahasha na watu wakae, mkubaliane, muungane, muihujumu Young Africans. Lakini Yanga hamuiwezi.
Baada ya kupoteza mchezo wa jana, unaiona Yanga kwenye mbio za ubingwa bado?
Mimi sijapoteza mchezo, mimi nimedondosha alama, sijui umeelewa. Bado naongoza ligi. Huyu leo mwanakwenda mpaka ashinde leo, sawa? Akishinda sawa, asiposhinda pia kheri, sijui umeelewa. Lakini mimi nina mechi naye. Sijui umeelewa. Mimi mbio za ubingwa mpaka ligi ishe. Young Africans anatangaza ubingwa ligi ikiwa imeisha. Sijui umeelewa. Hakuna wa kunizuia mimi kutangaza ubingwa. Ni sawa sana kumzuia Kendrick Lamar asichukue tuzo.
Lakini baada ya mechi kumalizika, Jemedari Saidi anasema kwamba bado hawajalipa kisasi, bado ana kisasi na nyinyi, hata kama itakuwa mwakani lazima wakilipe.
Sasa mimi nilichokuambia si umekiona na akisema mwenyewe? Wewe unakuja na kisasi na Yanga amekufanyia nini mpaka uwe na kisasi? Na ujue kinyongo binafsi, yule ana maslahi binafsi kwa Young Africans.
Walidondosha alama kweli.
Sio kudondosha alama, kadondosha alama na timu ngapi? Mbona kwa nini Young Africans? Kadondosha alama na timu ngapi? Kwa nini Young Africans? Yule kibaraka tu, kibaraka wa Mohamed yule. Kibaraka wa Mohamed. Mohamed kwani umjui nani? Wewe hujui Mohamed ni nani? Mo mnamuita nyinyi, sisi tunamuita Mohamed tu yule. Wewe unaonaje?
Kwa hiyo kwa namna ambavyo jana lakini Yanga wamecheza, umefurahishwa na kiwango cha mchezaji yupi kwa upande wa Yanga? Sababu Chama jana ameanza, baadaye akaingia Stephane Aziz Ki. Wapo ambao walikuwa wanalalamika kwamba Chama alipaswa kuanzia nje, Aziz Ki alipaswa kuanza kwenye mchezo wa jana ambao ulikuwa unaonekana nginja nginja zilikuwa nyingi.
Mimi naweza nikasema hao ni wachambuzi wenu wa mchongo tu. Hayo ni maneno maneno, sio watu wa mpira. Kwenye mpira kikosi hicho, kikosi ambacho anakipanga kocha kinaheshimiwa. Chama ni mchezaji mkubwa, amefanya vitu vikubwa sana katika ardhi ya Tanzania na soka la Afrika kwa ujumla. Kwa hiyo na Aziz Ki ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri na ameifanyia mengi Young Africans. Yoyote ambaye anaanza tunaweza kupata matokeo naye. Ni mchezo tu ulikuwa mgumu jana ambao ulisababishwa na uzuri wa JKT, lakini pia na external forces zilikuwa nyingi. Si umeelewa? Hicho ndio kilichosababisha mchezo wa jana ukawa mgumu vile. Hujuma zikawa nyingi. Na kingine natuma salamu kwa bodi ya ligi. Sawa, wanajeshi tunawakubali, sawa, wanatulindia nchi yetu, lakini wanapokuja katika habari ya michezo wawe wana michezo. Jana walikuwa wanatusakama sakama sana uwanjani, mara sehemu za kukaa wanatufigiletea figisu, si umeelewa? Yaani mambo yalikuwa mengi. Kuna mtu jana amempiga Yankila, wamempiga Yankila jana wanajeshi. Si umeelewa? Wamempiga. Sasa yote ya nini hayo? Kisa shabiki wa Yanga. Mimi ndio maana nakwambia mpira wa kibongo sasa hivi, yani Yanga kashikiwa kidete, kakaliwa kooni kwamba kesi ya kwamba hawataki achukue ligi, lakini sio kwa uwanjani, wanampambania nje ya uwanja. Ya mwezi ndani ya uwanja. Yanga ana kikosi bora, Yanga ana wachezaji wazuri, Yanga ana timu bora, Yanga ana management nzuri, Yanga ana viongozi bora na mashabiki wenyewe bora wa Yanga.
Na ndugu zenu jana wanaonekana wamefurahi kwa kiasi kikubwa.
Lazima wafurahi. Sasa kwa nini wasifurahi? Wao wanaamini pointi moja inaweza kuwapa ubingwa, bado hajacheza na Young Africans. Sasa kwa nini wasifurahi? Mimi nakwambia zile kelele za chura. Zile kelele za chura. Yaani Simba kupiga piga kelele ni kelele za chura. Si umeelewa? Yaani ni sawa sana kutangulia hospitali wakati uji wa mgonjwa nao mimi Young Africans. Si nakwambia?
Mara leo pa mnyama kapigwa.
Mimi siombei tu apigwe, mimi naombea matokeo yote anayoyataka yeye ayapate, kwa sababu yule si analazimishiwa matokeo. Mechi kama ya jana nakwambia angekuwa mnyama mngeona penati, mngeona kadi nyekundu, sababu kuna watu wamecheza lafu jana za kadi nyekundu kabisa. Lakini Arajiga hakutoa kadi nyekundu, si umeelewa? Alitaka mchezo uendelee kuwa mzuri, mchezo uendelee kuwa mtamu. Ila kwenye mechi za Simba huwezi ukaona kitu hicho. Kidogo tu nyekundu. Kocha jana kipa kapoteza muda mara ngapi? Umeona kapewa kadi ya njano? Lakini kwa upande wenzetu kipa tunakula nyekundu kwa sababu ya kupoteza muda. Sasa zile mbeleko mbeleko mwisho wake kwa Yanga. Si umeelewa? Sisi kama game ni ngumu, ni game ni ngumu kweli. Lakini sisi hatuna makando kando ya kuiforce mechi tushinde. Tunaiforce kwa uwezo wa wachezaji uwanjani, ikishindikana basi family tunajipanga kwa mechi zinazokuja, ila wenzetu hawataki kudondosha pointi.
Mnyama naye hajaenda pale Meja Isamuhyo.
Sasa pale si nyumbani kwake. Sasa jemedali wanza na kibaraka wale wa Mo. Wale vibaraka wa Mo. Wewe timu inaongozwa na jemedali, timu nzima wachezaji wa Simba kibao, maveterani wa Simba kibao mo. Sasa pale kuna nini? Si bahasha tu zinatembea, mechi wanashinda. Mechi ya kwanza angalia mzunguko wa kwanza walishinda kwa mbinde pale. Goli moja tena la kubebwa. Kwani tunaongea, kwani tuongee uongo? Walishinda goli moja la kubebwa mechi ya kwanza. Lakini nakwambiaje sasa safari hii kwa sababu jemedali tayari kashapitishiwa bahasha bahasha zake huko kwa ajili ya kuihujumu Yanga, basi mechi hiyo ataiachia. Sisi tunakwambia waachie mechi zote. Ila sisi tunasubiri kwenye mechi yetu tarehe 8 hiyo. Yaani tarehe 8 mimi nataka jemedali uje na ukae jukwaa kuu pale. Uangalie ile mechi. Na uvae jezi ya Simba jemedali. Avae jezi ya Simba.
CEO yule wa JKT.
Mimi nakwambia yule Simba bwana, sio wa JKT, sio wa JKT. Yule kaenda kuchukua hela tu kwa wanajeshi pale. Yule Simba kibaraka wa moyo yule.
Kwani chanzo cha ugomvi kati ya nyinyi mashabiki wa Yanga mnazungumza kwamba Jemedari anatumika na Simba. Chanzo cha ugomvi kati ya Jemedari na mashabiki wa Yanga na Yanga yenyewe, shida iko wapi?
Moja ya vyombo vya habari ambavyo navikubali sana Tanzania ni Crown FM. Si umeelewa? Ni chanzo ambacho kina habari za michezo kizuri sana. Kuna Wasafi FM, si umeelewa? Kuna EFM, si umeelewa? Unaona wanafanya kazi nzuri. Lakini angalia uchambuzi wa Crown FM kupitia yule Jemedari. Si umeelewa? Utakuja kuona kila inaposemwa Yanga, Jemedari yeye anaongea negative tu kuhusu Yanga kila anapoongea. Yaani swala lolote la Young Africans yeye anaongelea negative. Kwanza Alikiba mfukuze bwana yule. Amfukuze bwana, akaanzishe media yake na Simba wakaanzishe media yao. Haiwezekani bwana. Muda wote yeye anaihujumu Simba tu, anaihujumu Yanga tu, anaisemea vibaya Yanga tu. Sisi wana Yanga tunaifuatilia Crown FM, si umeelewa? Sasa kama muda wote anatusema anatusemea vibaya, mwisho wa siku anatuvunja moyo wa kuifuatilia Crown FM, si umeelewa? Amtoe tu bwana kalime mahindi kwao huko. Kwanza kwao hakuna mahindi na wavuvi huko kusini, kwaende kusini kwao huko. Aache kwa udili na mpira. Kama yeye anaona kwamba kwenye mpira mpaka iseme Yanga ndo yeye ajulikane, yeye aonekane maarufu, aache kudili na mpira, aende huko kwao akalime kabangue korosho. Mimi nalia na huyu bwana. Mechi kaimaliza jana ile.
Wewe unaamini mechi ijayo wakikutana na Simba, Simba anaokota alama tatu?
Mapema tu, Azani Simba mapema tu anachukua alama zake tatu pale, mapema tu. Wewe mtu anamsifia hadi Mukwala. Jemedari anasifia hadi Mukwala, sasa takataka ile.
Yanga hakuna anayesifia.
Ah, ushaye kumuona lini anamsifia mtu wa Yanga yule? Lini anamsifia mtu wa Yanga?
Anampa heshima yake Chama.
Nani? Si anajua katoka wapi? Bwana wewe connect dot bana, connect dot. Si umeelewa? Lakini mimi namwambia they are not like us. Wao sio kama sisi. Simba sio kama sisi. Sisi hatusubiri tubebwe. Sisi hatusubiri kupewa magoli ya penati. Sisi hatusubiri kupewa dakika za nyongeza nyingi kibao. Sisi hatusubiri na makadi mekundu. Sisi mechi ikiwa ngumu inaonekana ngumu kweli. Si umeelewa? Game ikiwa nyeupe watu wanabatua kweli. Si umeelewa? Hatuna mambo ya makando kando sisi.
Hivi kwa mfano ikitokea Simba amekuwa bingwa msimu huu, mechi ya JKT ni moja ya mechi ambayo itakupa maumivu makubwa.
Kwanza hiyo ndoto haiwezi kutimia, hiyo ndoto ya Alinacha. Hiyo ndoto ya Alinacha. Nakwambia hiyo ndoto ya Alinacha sasa sana kumkuta kipofu anaendesha gari. Mimi nakwambia hiyo ndoto ya Alinacha hiyo. Haiwezekani. Anachukulia ubingwa wapi? Kikosi ndani ya uwanja hana timu, yeye anategemea mahujuma ya nje. Sasa hujuma za nje hazitokusaidia, kuna muda zinagonga mwamba. Si umeelewa? Sasa unachukuaje ubingwa? Unachukua ubingwa una Kibu Denis amecheza mechi 16 ana goli hata moja. Wala sisi hana. Na ndio mchezaji wao tegemezi wetu anatamba mchezaji tegemezi. Mimi na Nzizi ana magoli 9 hata penalti moja hana. Na wachezaji kama 6 hivi wote na magoli 7 plus. Kama sio 4 plus. Wote. Yeye ana wachezaji gani kule? Ateba anapiga na Ngwala na Mukwala, baada ya wafungo anapiga na Ngwala.
Ugomvi wako wewe na Jemedari utazika pale atakapoiongelea Yanga vizuri.
Pale atakapoiongelea Yanga vizuri au akarudi kwao. Kwao akarudi kwao kuna Nkuliache sijui na Nkulimbe huko huko kwao kusini huko. Hapo ndo ugomvi utaisha. Sababu haiwezekani kila siku unaiongelea Yanga vibaya tu. Yanga haina zuri. Yanga haina zuri. Unajiita jemedari, jemedari wa nini? Unaelewa maana ya jemedari wewe? Sasa yule jemedari yule. Yule sio jemedari, yule shosti tu, Zuchu tu. Yule Zuchu tu. Jemedari sawa na Zuchu tu.
Bana, shukrani Baraka.
Asante sana. Nasemaje? Umeniposti katika akaunti yako hiyo, sawa? Umeniposti kwenye akaunti yako unatafuta followers kupitia Baraka Yanga. Lakini mimi nakwambiaje, wewe ni Zuchu.